Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa zetu za KTN leo. Serikali imetoa kima cha shilingi bilioni 2 kupitia kwa Wizara ya Leba ili kuendeleza mpango wa Inua Jamii. Akizungumza na wanahabari hapa Nairobi, katibu katika Wizara ya Ulinzi wa Jamii Joseph Motari amesema fedha hizo sasa ziko kwa kaunti na wanaolengwa kote nchini wana uhuru wa kuzichukua wakati wowote. Motari pia ameongezea kwamba serikali itaanza mpango mwingine wa kujumuisha watu wengine nusu milioni katika mpango huo wa Inua Jamii.
The Ministry of Labor and Social Protection has released Kenya shillings 2,885,728,000 for the payment to beneficiaries enrolled in the Inua Jamii program, and a further Kenya shillings 4,310,000 for nutrition improvement through cash and health education, popularly known as NISH program, which is a complementary program. Payment will begin as of today, because last week on Friday we had some hitches on our systems, the IFMIS systems. But I can confirm that this money finally on Friday in the evening, we managed to disburse it, and it is within their banks now. And that is why we decided to call you to inform our clients that this money was disbursed by His Excellency directive on Friday evening. Then it came on Saturday when I think the IFMIS system does not work. But I can confidently confirm to our clients that we have now paid this money, is within their banks and they can.